Kwa ufupi, tumewaita kwa lengo la kuzungumza nanyi kuhusiana na tuzo za kidigitali Tanzania. Ni tuzo za kwanza kabisa zinaitwa Tanzania Digital Awards. Tuzo hizi za Tanzania Digital Awards lengo lake kubwa ni kuweza kuchochea uvumbuzi, ubunifu, lakini na uwajibikaji katika matumizi ya teknolojia za kidigitali hapa Tanzania. Wengi wenu mnaona kwenye mapinduzi haya ya kidigitali yameathiri sekta zote au sekta mbalimbali kwa uchanya. Ukiangalia serikali imejikita kwenye kufanya mapinduzi ya utoaji huduma kupitia teknolojia za kidigitali. Ukiangalia sekta binafsi, ukiangalia vyombo vya habari vyenyewe pia vinakazana kutumia teknolojia hizi za kidigitali kwa ajili ya kufanya mapinduzi katika namna ya utoaji wa habari. Ukiangalia tasnia ya naweza kusema ya burudani, michezo, kila tasnia imeguswa na mapinduzi haya ya teknolojia ya kidigitali. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa iliyopelekea kuja na wazo hili la kibunifu la tuzo kwa lengo la kutambua mchango unaofanywa na wadau mbalimbali, lakini pia na watu binafsi katika sekta mahususi ambazo wanazifanyia kazi, lakini kwa kutumia majukwaa ya kidigitali. Nitatoa kwa ufupi kidogo mwaka jana ilikuwaje. Mwaka jana tulitangaza Januari. Baada ya kutangaza, watu waliingia kwenye mchakato wa kupendekeza na tulipokea mapendekezo karibia 54,000 watu waliopendekezwa tu kugombea, kwa sababu vilikuwa vipengele 10 kwa mwaka jana, lakini kukawa na vipengele vidogo vidogo 50. Kwa hiyo ukiangalia jumla ya watu waliopendekezwa walifika watu 54,000. Lakini tulivyoenda kwenye mchakato wa kura pia mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Idadi ya wapiga kura au kura zilizopigwa zilifika 150,000 na kuzidi.
Mchakato huu unaanza leo ambapo kupitia tovuti yetu au jukwaa la Tanzania Digital Awards ambalo ni www.digitalawards.co.tz, wananchi kwa ujumla wanaweza wakaanza kutoa mapendekezo ya kwamba ni nani anastahili zaidi kuingia katika vipengele hivi mbalimbali. Kama tulivyosema kwamba mwaka huu tumeboresha zaidi, kwa hiyo kuna vipengele vikuu kama 12 ambavyo vitakuwa vinawaniwa, lakini ndani yake katika hivyo vipengele 12 kutakuwa na vipengele vidogo 52. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kutembelea tovuti ambayo ni www.digitalawards.co.tz na kuweza kutoa mapendekezo ya nani hasa katika kipindi cha mwaka 2021 kuanzia Januari hadi sasa ametumia vizuri teknolojia za kidigitali au majukwaa mbalimbali ya kidigitali. Kwa hiyo mchakato huu kwa kiasi kikubwa utakuwa una ushawishi mkubwa wa umma kwa ujumla. Kwa hiyo serikali, kwa maana hiyo serikali, watu wa diplomasia, watu wa biashara, watu wa burudani kama wasanii, wote wana vipengele vyao katika hivi vipengele 12 ambavyo tumevitaja. Kwa hiyo taarifa zaidi zitapatikana kwenye tovuti yetu, lakini vile vile tunakaribisha wadau kwa sababu kuna wadau tayari tunao, hatuwezi tukawataja hapa, lakini tunaendelea kuwakaribisha wadau ambao wangependa kuwa sehemu ya hii programu ya Tanzania Digital Awards na wangependa labda kushiriki kwa namna moja nyingine, ikiwemo wanasema sponsorship au udhamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha, wanaweza wakawasiliana na sisi kwa taarifa ambazo zinapatikana kwenye tovuti yetu vile vile. Na kiujumla ni mchakato ambao tunaamini kwamba utasaidia kuleta mageuzi na kuchagiza kasi ya mabadiliko ya kidigitali Tanzania, wakati ambao serikali zetu na wadau katika sekta maendeleo wanapigia chapuo uchumi wa kidigitali. Nafikiri nyinyi waandishi mtakuwa mmesikia vizuri zaidi masuala ya digital economy Tanzania, kwamba dunia inakwenda kwenye digital economy. Sasa maana nzima ndio hii kwamba tunaangazia kile ambacho kinatokea katika taifa letu, lakini pia tunatambua kile ambacho kinafanyika ili kuweza kuongeza kasi ya huu mchakato au haya mageuzi ambayo yanafanyika katika sekta za kidigitali au sekta mbalimbali.